Jinsi ya kuweza kupata internet yenye spidi zaidi, lakini pia isiyokumalizia bando, yaani ile unatumia internet yenye speed lakini bando lako lisiishe kwa muda mfupi sana. So ni rahisi, nenda katika setting ya simu yako, unaingia kwenye setting, wewe unatumia smartphone. Katika file setting hapa utaingia sehemu imeandikwa network and internet, ama sehemu zingine andika more, yaani kikubwa tutafuta sehemu ya kuset internet. So ukishaingia hapa ndani chagua sim card ambayo utakuwa unawasha data ama sehemu ya mobile network. Kwa nikiingia hapa kuna sehemu inaitwa data roaming hapa juu hapa data roaming. So ukishazima sehemu imeandikwa data roaming, ni kwamba simu yako hapa juu H imewaka, lakini itakuwa na speed ndogo ya kuweza kusearch. Kama unapata kuona inasoma 0 point hapa kama hapo ni 0B 0BS, yani kwamba haiwezi kusupport high data kwa sababu sijaingia kwenye internet, lakini hizi internet speed itaongezeka endapo tu nitaingia kwenye file la internet. So nikiingia kwenye file la internet ndipo speed itakuwa itaongezeka zaidi. So kama unahitaji pia kuongeza speed ama kupunguza kwa njia nyingine, unaweza ukarejea nyuma hapa ukaja kwenye sehemu ya data setting ukaweka matumizi yako ya data kwamba utumie MB ngapi kwa siku, so ama kwa siku ama kwa okay, kwa yani inategemea, tuseme kwa mwezi. So kama kwa mwezi unataka utumie GB kama ni 10, unakuja kwenye data setting, unaingia sehemu ya line unayotaka kuweka data setting, kama labda ni line namba 1 utaiswitch, utakuja kwenye sehemu imeandikwa billing cycle. Kwenye billing cycle utawasha data warning, halafu utaingia hapa kwenye data warning sehemu hii utaandika GB unazotaka kuzitumia kwa mwezi mzima au kwa hizo siku kadhaa. Kwa mfano mimi nasema nataka niweke nitumie GB na let's say nitumie GB 10, nitumie GB 10 kwa siku 20 na set okay. Alafu nakuja hapa juu kwenye hizi tarehe, nakuja mpaka tarehe 20. Nikiweka tarehe 20 ni kwamba kwa kila siku mbili natumia GB moja, kwa MB 500 500, nagusa hivi. Kwa hiyo nikishagusa hapo simu itakuwa inanielekeza ama inaenda na spidi ile niliyoiamua tu kuitumia kwenye bando langu. Asante, endelea kusubscribe, lakini follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram na katika akaunti yangu ya TikTok kwa jina la jiriwastv.